Refresh.
Yo, what's good, beautiful people? Welcome back to Refresh. My name is Calypso, just sitting down for my girl Aliyah. And of course, on story number 1, tupo na mfalme wa kibao kata hapa mjini Kivurande. Huko mtandaoni basi, story ambayo ina trend kuhusu wadada wa mjini. Nazungumzia watu kama kina Masha Love, Rashida Wanjara, Jike Shupa na wengine wamekamatwa na jeshi la polisi na kufikishwa mahakamani kwa madai yanayosemekana kufanya mambo kinyume na maadili katika jamii inayotuzunguka. Sasa mfalme wa kibao kata Kivurande mwenyewe amekuja na kuweka sawa ishu hii ya walimwengu, kusema mziki huo kibao kata ndio chanzo cha yote hayo kutokana na hao waliokamatwa ndio mapromota. Kuna ukweli wowote?
Jiulize, katika waliokamatwa, waliopelekwa mahakamani, mbona mimi Kivurande sikutafutwa na sikupelekwa mahakamani? Kwa nini? Kwani serikali hainijui? Kwani haijaniona? Ni kwa sababu sikuvunja masharti na maadili. Mimi ninachokifanya ni kibao kata, lakini nafanya katika hali ya ustaarabu, hali ambayo haiwezi kumuumiza mtu wa aina yoyote. Lakini kuna baadhi ya watu tayari wanaochafua huu mziki kwa kufanya matendo mabaya, alafu wakisingizia ni kibao kata. Mimi nasema kwamba sio kweli, wanatuharibia sisi waanzilishi wa huu mziki, wanatuharibia kwa wapenzi wetu na wanatuharibia pia kwenye serikali yetu. Waliokamatwa wana makosa zaidi, wana makosa yao ambao wameyafanya. Tunaomba kwamba wajirekebishe na hivi vitu ambavyo wanafanya vinatuharibia sisi na wanatuharibia kazi, kwa sababu sisi ndio riski yetu tunapovipatia mule. Tumekaa vijana kama mimi kuweza kubuni, kufanya ubunifu, kitu gani ambacho kitawashika watu Tanzania, kitawashika mashabiki ili wapende. Sio kitu kidogo mzee, nimefanya kitu cha ziada sana. Leo hii wanakuja baadhi ya watu wachache kwa sababu ya tamaa zao na vitu vingine ambavyo wanavyofanya wao kuharibu riski za watu, kuharibu kazi za watu hapa Tanzania. Lakini mimi nasema kwamba sio kweli na sio wote wanafanya vitu kama hivi. Na ndio maana sisi, mimi meneja wangu HK tumeanzisha kibao kata, meneja hajatafutwa, hajakamatwa, sio nani hajakamatwa, kwa sababu wanafuata maadili, tunafuata maadili. Kwanza kibao kata, labda niwaambie watu, kibao kata ni ngoma ambayo inafundisha, ni ngoma ambayo ipo kwenye harusi inaburudisha kama ngoma nyingine, ipo kwenye sherehe ya aina yote inaburudisha kama ngoma nyingine. Lakini pia kibao kata hicho hicho kina nyimbo za msondo ambao vinawafunda watu ambao ni watoto wa kike miaka 16, 18 kuwafundisha, lakini pia kinawafunda maharusi. Ndio maana kibao kata. Lakini ngoma ambayo inatokea hapa Pwani inafundisha kila mtu, lakini kibao kata hakijamfundisha mtu kucheza uchi.
Aha, leo unawakana dada zako. Kivurande pia bana ameweka wazi kuwa hawa waliokamatwa sio mapromota wake, yani watu waliokuwa wanampa kazi kwenda kutumbuiza sehemu fulani.
Na wakataa.
Unawakataa leo?
Ya, nakataa.
Masha Love hajawahi kukupa mchongo?
Nakataa kwa sababu hao nawazungumzia, kuna baadhi ya walionipa kazi nikafanya nao, lakini kuna baadhi ya wengi hawajanipa kazi. Mfano, namzungumzia Rashida Wanjara, nimefanya naye kazi muda mrefu, ndio alikuwa tunafanya kazi pamoja, lakini yeye pia ndio katika watu ambao walinipigania nikapata kazi na huku na huku. Huyo sikatai, lakini waliobakia tusidanganyane, hakuna mtu ambaye alinipa kazi. Sisi ndio tulikuwa tunawapa kazi wao kuwa mahosti wa kazi yetu, sio wao wametuajiri sisi au wanatuchukua sisi, hapana. Kuna utofauti, watu waelewe. Tulikuwa sisi na uongozi mzima wa The Base ama Maisha chini ya HK, tulikuwa tunawaajiri wale kwa ajili yani wawe special appearance, wawe ni watumbuizaji yani. Lakini katika hao waliokamatwa kuna wengine inawezekana hawahusiki, lakini wamewekwa kwenye mkumbo. Kuna wengine wanahusika, wako sahihi waliokamatwa.
Sasa hatutaki kujua nani yuko sahihi, nani hayuko sahihi.
Nani alikuwa? Yeah.
Ni dada zetu, hatuwezi kuwakataa kwenye hapo.
Ni dada zetu. Ni kweli, ndio.
Unaweza kuwataja?
Waliokamatwa. Kwa nini sasa nisiwataje?
Nani, na ndugu zetu, dada zetu tunawapenda, tunawapenda.
Dada zetu, yeah. Ndio.
Ehe.
Aliyekamatwa ni dada yangu Rashida, na mheshimu sana.
Rashida Wanjara, malizia baba.
Rashida Wanjara. Rashida Wanjara amekamatwa Jike Shupa.
Ehe. Jike Shupa, adui wa Kinondoni.
Yes. Sijui. Amekamatwa Masha Love, dada yangu.
Masha Love, mama Manyonyo.
Yes. Mama Manyonyo. Amekamatwa Nana Mapozi.
Nana Mapozi naye ndani.
Yeah. Hao mimi ndio na wengine, lakini wengine pia siwajui. Lakini ambao mimi nimewajua waliokamatwa ni hao. Mimi ninachowaambia tu serikali, Waangalie, kwa sababu hii ndio kazi zetu sisi vijana tumejiajiri, ndio zinazotuingizia riski na tunaendesha familia zetu kupitia kazi hizi. Waangalie wanaopotosha.
Refresh.